Mshukuru sana Mungu aliyokupa hiyo neema, maana wazee wako talalila saa hizi, wako wamechoka, wako wameumia, lakini wewe ulioko mahali hapa, fikia hatua, mwambie hakika Mungu ninakutukuza, wala si katika akili zangu, wala si katika akili niliyo nayo. Neema ya Mungu ndio iliyokusababisha ukapata neema ukaokolewa. Lakini wale ambao neema hiyo haijawakuta wako kilabuni, Jumapili ya leo hawaijui. Shangilia Yesu kwa sababu hakika kakupa neema ya kutambua Jumapili ya leo. Tusome kitabu cha Isaya 42 mstari wa 19 hadi 20. 42 mstari wa 19 hadi 20. Biblia inasema, ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani, naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana? Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi, lakini hasikii. Tumepata neema ya kumjua Mungu, tumepata neema ya kulijua neno lake. Masikio yetu yanasikia, lakini ya ndani hayasikii. Si kwamba hujawahi kusikia neno la Mungu. Watumishi wa Mungu wanahubiri, nyimbo zinahubiriwa. Wimbo unapohubiriwa usiangalie muziki, angalia kile ambacho kinatamkwa, kisha nikufanyie kazi. Hakika utaona ukuu wa Mungu. Lakini masikio yetu yameziba, masikio yetu hayasikii. Siku ya leo Bwana fungua ufahamu wako na masikio yako yapate kuelewa neno la Mungu katika jina la Yesu. Kila nta iliyokaa kwenye sikio Bwana na ifungue sikio lako lipate kusikia sauti ya Mungu leo. Tuko kwenye majira ya mwisho, majira ambayo lala salama. Ndugu yangu, Ijumaa nilikwambia, niliweka wazi ya kwamba toa kile cha zamani, weka kile kipya. Toa kikujazacho moyo, uweke kipya. Unapolitoa lile la zamani, Bwana anaweka la kwake. Lakini tukikaa kimya, tunaiangalia dunia. Leo nataka nikupe wazi, dunia tuliyo nayo iko mwishoni. Kama dunia iko mwishoni, kuwa makini, kuwa makini kumtafuta Mungu, kuwa makini kulisikiliza neno la Mungu. Majira tuliyo nayo sio rafiki. Chechemelea. Mtume Paulo akasema, ninachechemelea. Chechemelea yaliyoko mbele yako, yaliyoko nyuma sio yako. Nasema chechemelea yaliyoko mbele yako. Kilicho nyuma sio cha kwako. Kilicho nyuma kimeharibika. Kilicho nyuma kitakusaidia. Kilichoko nyuma ni cha adui. Mungu cha kwake kiko mbele. Chechemelea uone Kristo. Chechemelea uone baraka zake. Chechemelea uone uponyaji wake. Chechemelea uone ukuu wake. Chechemelea uone Kristo. Mungu atusaidie sana. Mungu anataka kutumie, lakini kisi. Usione watu wanaimba, usione watu anakaa anatunga wimbo, anapotunga wimbo anaimba nia na makusudi ni wewe. Utashindwa kusikia kwenye mahubiri, utasikia kwenye wimbo. Wimbo atakwambia acha dhambi. Nasema kwa nini jana nilifanya mambo kama hii? Masikio yetu yakazima. Jambo la kwanza, Kuwa kiroho inamaanisha nini? Ni uwezo wa kutambua sauti ya Mungu. Kuwa sauti ya Mungu. Kuna sauti nyingi wakati tulionao sasa. Kuna sauti nyingi zinasikika. Kuna sauti za ndugu, jamaa, marafiki. Kuna sauti za wachawi, waganga. Kuna sauti za mapepo na majini. Lakini sauti moja tuitafute, ya Yesu Kristo. Itafute sauti ya Mungu, itakupa maagizo, itakutetea, itakupigania na itakuongoza katika jina la Yesu. Zipo sauti zinapotosha, zipo sauti zinapotosha watu wengi. Hebu tusome Yohana 10 mstari wa 27. Yohana 10 mstari wa 27. Biblia inasema, kondoo waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Ni sauti gani unayoisikia? Sauti ya nani inapiga kwenye masikio yako? Sauti ya nani inapiga kelele kwenye masikio yako? Itamani sauti ya Mungu ipige kelele ya kwamba kanitumikie. Hiyo ni sauti ya dua na kwambia jua linawaka. Na ndio maana watu wengi hata Ijumaa watu walihudhuria wachache. Ndugu yangu, ndugu yangu, nimekutaja mara tatu. Shika sana ulicho nacho. Dunia iko mwisho. Shika sana ulicho nacho. Ijumaa nikasema ni jambo la aibu. Yesu anakuja, umebaki. Watakuuliza, wewe si ndio ulikuwa unapiga kelele kwenye lile kanisa? Imekuwaje umeacha? Umebakia nguo za jamaa zako zinakudondokea. Hii si nguo ya fulani. Hii nguo ni ilikuwa nguo ya fulani. Alisikia sauti yake. Alisikia sauti ya Mungu kwamba ni jua kali. Jua kali kazi zake anafanya. Jua kali kulitafuta jina la Mungu, kuisikia sauti ya Mungu. Biblia inasema walio wake anafanyaje? Anawajua. Ila mimi ninakukumbusha, ni haki yangu kukukumbusha, ni haki yangu kukuambia wapi tunaelekea, wapi ulipo, na kusudi la kuokoka wewe ni nini? Hao jirani zako wakujua kwamba umeokoka. Usitafute jirani ajue umeokoka. Tafute Mungu anasema nini juu yangu, na kwa nini aliniokoa, na kwa nini niko hapa. Aliniokoa kwa kusudi, kusudi lake ni mtumikie. Ukitaka Mungu akupe jua kali, chukua na kofia, weka, funga kilemba, naenda kuvuna nafsi, Bwana nisaidie. Hakika utamwona Mungu akikutetea. Lakini umekaa ndani unaangalia season, umefeli. Adui anachofanya usisikie sauti yake. Ana sauti nyingi kwenye masikio yako. Atakwambia jua kali, atakwambia kanisani kila siku, atakwambia Yesu toka aliposema anarudi, yuko wapi leo? Kila siku kudanganywa. Ndugu yangu, muda usiodhani majibu yatapatikana. Jambo la pili ni kutambua hatari na upotevu. Maana ya umakini wa kimungu, umakini wa kiroho ni kutambua hatari na upotevu. Mtu akiongea unasikia sauti ikinena ndani yake, huo ni uongo. Sikiliza, najua kwa ndani yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, mwenye sauti ya Mungu, mwenye sikio lililofunguka atanielewa ninachozungumza.
Lakini yule ambaye sikio lake limeziba, hata nielewa atakachozungumza, maliza niondoke, anakuja fasheni. Usije ibada fasheni, mtafute Mungu naye ataonekana kwako. Mtafute utamuona. Usije kifasheni ili watu wajue hakika nimeokoka. Hiyo itakusaidia. Kuna nini ndani yako? Nini unachotafuta? Mtafute Mungu. Kumtafuta Mungu kuna faida. Hakuna aliyemtafuta Mungu akamwacha. Hakuna aliyemtafuta Mungu asimuone. Hakuna aliyemtafuta Mungu akabaki.